Lakini vile vile katika mafatih, katika funguo za faraj, ni ile dhikri ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na dua ambayo kwamba Mtume ametufundisha. Imekuja katika hadithi ya Abu Umama, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipindi fulani anakaa msikitini muda mwingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, mali araka ya Aba Umama fil masjidi fi ghairi waqti salah, mbona Abu Umama mimi nakuona msikitini wakati ambao kwamba si wa swala, na kuona sana msikitini na si wakati wa swala. Abu Umama akamwambia, humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulullah, hamu zimenigandama na madeni ya Rasulullah, nimebeba na hamu na madeni ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nitakufundisha maneno ukiyasema Mwenyezi Mungu atakuondolea yote hayo. Akamfundisha, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha Abu Umama maneno kama haya. Abu Umama asema, nikayaleta, faqada Allahu anni daini wa adhhaba hammi, Mwenyezi Mungu akaondosha hamu zangu na akaniondolea deni langu, akanikidhia deni langu. Una deni limekutia dhiki siku nyingi, shikilia na adhkari hii, utaipata katika adhkaru sabah wal masah. Takana mu'min ailete kila siku katika adhkari zake. Lakini vile vile imekuja katika hadithi iliyopokewa na Abu Daud radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hatupatwa na hamu mtu akasema mara saba, hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, mara saba, wakati anaingiliwa na asubuhi na wakati anaingiliwa na usiku, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamtosheleza hamu zake. Dhikri hii mara saba muhimu sana asubuhi na jioni. Lakini vile vile imekuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari na sahihi ya Imam Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, asema wakati wa dhiki Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati al-azim. Hizi ni adhkar ambazo kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akizileta wakati ana hamu na ghamu na dhiki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimuondolea. Lakini vile vile katika mafatih, katika funguo za faraj, ni kumsalia Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Imekuja katika hadithi ya Ka'b akimwambia, kam aj'alu laka min salati, nikuswalie mara ngapi ya Rasulullah katika ule muda ninaokuwa na faragha usiku, nikuswalie mara ngapi? Mtume amwambia, ma shit wa in zidta fa huwa khair, utakavyo na ukiongeza ni bora. Mpaka mwisho Kaaba anamwambia, idhan aj'alu laka salati kullaha, ya Rasulullah, mimi swala zangu zote nitakuswalia wewe, yani muda wangu wote nitakuwa naleta swala kukuswalia wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwambia nini? Idhan tukfa hammak wa yughfaru laka dhanbuk, ikiwa utalifanya hilo utatoshelezwa hamu yako na utasamehewa madhambi yako. Na imekuja katika riwaya ya Imam Ahmad katika Musnad, idhan yakfika Allahu ma ahammaka min amri dinika wa akhiratik, au min amri dunyaka wa akhiratik. Ukifanya hilo Mwenyezi Mungu atakutosheleza hamu zako katika dunia yako na akhira yako. Kathratu sala ala alhabib sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini vile vile katika mafatihul faraj ni kupitia siyar za wema waliotangulia. Kasome waliopitia mabwana wakubwa waliotangulia, haswa yale yaliyotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, haswa waliopitia viumbe vitukufu zaidi, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mtume anaambiwa nini? Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, tunakutolea visa na habari za mitume ambazo kwamba zitakupa thabati katika moyo wako, utafanya moyo wako ukite, utokwe na hamu na ghamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezwa habari. Sasa wewe yale unayoyapitia wamepitia wabora kushinda mimi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizwa na Abu Sa'id katika hadithi iliyopokewa na Imam Abu Daud, ayu nasi ashaddu balaa? Abu Sa'id al-Khudri, ha? Amuuliza Mtume, watu gani wenye mtihani mzito zaidi ya Rasulullah? Mtume anamwambia al-anbiya, manabii, thumma al-amthal fal-amthal, kisha kila aliyekuwa karibu. Yani kila unapokuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu na mitihani inakupata zaidi. Sasa wale manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Chukua wewe kigizo kwao. Unapatwa na nini? Maradhi katika mwili wako ama waliokuwa karibu na wewe kwa muda mrefu. Kamsome Sayyiduna Ayub alayhi salam, ameugua miaka mingi sana. Unapatwa na nini? Kupigwa vita na watoto wako ama kufanyiwa mambo mazito na watoto wako. Kamsome Sayyiduna Yaqub alotendewa na wanawe. Unapatwa na mitihani kwa wake zako nyumbani. Kamsome Sayyiduna Lut na Sayyiduna Nuh walopitia kutoka kwa wake zao. Ni kina mama wanapitia mitihani kwa ume zao. Kamsome Sayyidatuna Asia alopitia kutoka kwa Firauni. Nini haswa unachopitia wewe? Hapa ndo swali linakuja. Umefiliwa na wazazi wako. Rasulullah alifiliwa na wazazi wake. Kwanza babake hata kumuona, na mamake amefariki akiwa yeye ana miaka 6, mdogo. Umefiliwa na wanao. Mtume alifiliwa na wanawe wote. Aliyebaki mpaka kufa Mtume alikuwa ni Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha peke yake. Umepigwa, Mtume alipurwa mawe Taif mpaka miguu ikajaa damu. Umetupiwa uchafu, Mtume alimwagiwa matumbo na uchafu wa ngamia. Umepasuliwa, Rasulullah katika vita vya Uhud alipasuliwa. Umetolewa maneno machafu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alitolewa maneno machafu. Nini ambacho kwamba unakipitia wewe hawajakipitia wao? Sasa unaposoma habari zao na visa vyao inakupa nguvu katika nini? Katika moyo wako. Hamu na ghamu hazikutawali. Hizi zinatoka kwa sheitani ili zipate kukutia huzuni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki uwe na huzuni. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuondolee hamu na ghamu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe utulivu katika vifua vyetu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.